Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kuongea na vile vile kuelimisha jamii kwa mukhtasar. Nimeona video nyingi sana kila siku, video za tuhuma, kashfa na kulekezana vidole, na hatima yake ni kwamba Mombasa haina viongozi. Hii imenitamausha mimi kwa sababu ina maana hatukuchagua viongozi sisi, tumechagua sanamu, cartoons na kadhalika, ama wanasesere, madolis. Hizo kauli ni kauli mbaya sana. Kwanza kwa mukhtasar, ningependa kuzungumzia masala ya pesa za CDF. Wabunge wanaoambiwa wanakula pesa za CDF, hizo ni tetesi, kwa sababu baada ya wenyeji ama watu wa eneo lengo, kwa mfano Kisauni, wametaka kujengewa shule, basi huundwa kamati ya kushughulikia jengo hilo, na mara nyingi huwa inaitwa Infrastructure Committee. Komiti ile hupendekeza plan, construction plan vile itakuwa ama ni structural plan. Ile plan ikishatimia, basi wanapeleka plan ile kwa engineer wa Ministry of Works. Engineer anaitengenezea BQ, yani anaandika vitu vinavyotumika katika ujenzi wa structure ile ama jengo lile na makadirio ya pesa zinazotumika na zile pesa zitalipwa katika awamu ngapi. Jengo likifika wapi, atakuja angalia, aseme lipeni, hivyo hivyo mpaka mwisho. Malipo hayafanywi na mbunge, malipo yafanywa na kamati ya CDF ambao watakuwa wameweka pesa hizo zilizokusudiwa, pesa za mradi kwenye akaunti ya mradi huo husika. Hakuna wakati mbunge anakuja kuingiliana na hizo pesa. Kule kwa mbunge kuna CDF manager, kuna CDF chairman, alafu kuna CDF committee. Hawa wote wanaangalia pesa za CDF, na ugavi wa pesa kufanya shughuli ni lazima approval itoke Nairobi. Waangalie mradi ule, injinia amesema utagharimu milioni 3, basi CDF headquarters Nairobi waambie CDF husika kwamba wameruhusu mradi ule ufanyike. Hiyo ndiyo kazi ilivyo. Wakisharuhusu na injinia akishatengeza BQ aka approve kwamba lile jengo linaweza kujengwa, hurudi tena kwa kamati husika, ile ninakwambia infrastructural committee. Wakakaa na watu wa CDF wakaanza kutangaza zabuni, kutafuta contractors. Watu husika waka apply, wakatuma maombi yao kupatiwa zabuni ya kujenga lile. Si ati atachukua Mr. Hafidh ampatie mtoto wake ama ndugu yake. Kuna competitive bidders au competitive bidders ambao kila mmoja ataquote ama ataandika kulingana na kiwango cha pesa zile zilizowekwa pale na engineer wa Ministry of Works. Kisha ile kamati itakutana tena, watafungua yale maombi ya waliotuma aridha zao za kupata zabuni ile, wataangalia kama wanastahili, na zitaangaliwa. Kuna vigezo vingi sana vinaangaliwa, na kuna namna ya kuweka mark sheet kuzichunguza mpaka bank statement. Halafu kuna siku ya kufungua zile tenda na kuzikagua. Atakayekuwa amepata tenda ataambiwa, ataandikiwa, ambiwe, na wale ambao hawakupata pia watajibiwa, waelezwe. Aidha pia wataelezwa sababu ambazo hawakupata. Halafu sasa ile tenda au zabuni ukipenda, ikishapeanwa, ofisi ya CDF husika huchukua zile pesa zilizotengwa wakaweka kwenye account yao ya hiyo project. Sasa huwa pale wale watu wa infrastructure committee wanaofanyiwa kazi hiyo ndio watakuwa wakienda kutoa pesa kulipa kutokana na maagizo ya engineer wa Ministry of Works. Kila akija kukagua kazi ikiwa imefika mahali fulani, akisema lipeni, mtalipa, msilipe hamulipi. Hayo ndio namna mambo yanavyofanyika. Ile kazi itaendelea mpaka itakapokwisha. Halafu injinia atakuja, atawapa funguo zao, atawaambia haya, mweza kumwalika mgeni wenu wa heshima aje afungue jengo hilo. Watarudi kwa mwenye kulisimamia patron, ambaye kwa mara hii patron huwa ni mbunge, ama kama ni la county huwa ni governor. Litafunguliwa jengo na litapewa wenyewe wakazi wao. Sasa mwanishangaza sana mkisema pesa zaliwa, wajumbe hawafai, hili na lile, uingie Mombasa uvuruge kaunti zote sita, uende Kilifi, uende Kwale, nini yote. Something must be wrong with somebody. Najib Balala alipokuweko alifanya kazi na inaonekana mpaka leo. Sheikh Abdullah Farsi, Makande Girls, Mvita Boys, Makupa Boys pale MTTC, kazi amefanya. Kwani mlikuwa mnataka afanye nini? Haya, hivyo ndivyo pesa za CDF hutumika kwa hali husika. Ikiwa ni masala ya driving, vile vile lazima kuwe na zabuni, tender, advertisement. Yule ambaye atatosheleza wale wenye kazi, labda ana magari ya kutosha, bei yake ni nafuu, na kazi yake imekuwa kwa siku nyingi inapendekeza, au atapewa. Kwa hivyo kusema shirika fulani ndilo lapendelewa lapewa zabuni za driving, basi jamani, itakuwaje? Nyali wapi wapi, wote wapatie hilo shirika moja. Mimi nakumbuka wakati fulani ilikuwa kuna Istikama Driving School, walipata tenda na Unique wakawa wapata tenda. Sasa pia hapo kulikuwa na ukora. Ni vizuri siku zote usidanganye watu, tell people things as they are. Tumwangalie Bedzimba. Bedzimba alianza kazi akiwa nominated councillor.
Siongee hizo za nyuma, tukiwa naye kule kwa Najib Balala alipokuwa kansela alisaidia watu wengi sana kwa masala ya fees, kwa chakula, kwa nini, na hakuwa na chochote. Alipofika kuomba kura, watu husema kwenye hisani hakurudi niksani, na Mungu asema aljazau ihsan illa ihsan. Alikufanyia watu hisani na watu wakamfanyia hisani, wakamchagua. Na alipochaguliwa alifanya kazi, akatia makabro, akajenga maskuli mpaka Junta kule, akatengeza, akatia stima sehemu kadhaa. Kwa hivyo anafanya kazi na kiwango cha pesa anachopewa, si ati zile pesa anachukua anatia mfukoni kwake afanye kazi anayotaka. Kazi ile lazima iwe ni kazi iliyoelekezwa. Na pia mutie maanani kuwa Kisauni ni constituency kubwa sana, imeenda mpaka Mwakirunge huko. Kama BBI ingekwenda through, ingekuwa ni sawa kugawanya Kisauni kuwa constituency mbili na Likoni kuwa constituency mbili. Maadamu ni kubwa na watu ni wengi, tuache hiyo. Huyu bwana Bedzimba hamwezi mkatueleza aliposhindwa akaingia Mbogo. Tuambieni Mbogo wakati wake na wakati wa Bedzimba nani amefanya kazi zaidi? Mbogo kusema kweli apenda sana kuongea, Bedzimba hapendi kuongea sana, ni mkimya kwa tabia yake. Na Mbogo akataka kula mfupa ambao hauwezi, akamwachia Sonko. Sonko nao pia ukamshinda. Bedzimba akarudi. Bedzimba huyu yuwafanya kazi. Watu wa Kisauni hawajaanza kulia, wanakumbuka kwamba Bedzimba ni mmoja wao na amekuwa na wao na amewasaidia kwa mengi, si lazima atangaze. Mimi mwenyewe naweza kuambia Bedzimba ni mtumishi. Ukiwa na shida Nairobi, mtume atakwenda kukufanyia, ama atainua simu hapo hapo atapiga kule inakohusika. Halo, mimi ni Bedzimba, mbunge wa Kisauni, kuna mtu katika eneo langu ana shida fulani, kwa nini hamumfanyia, mwamchelewesha? Atakuhudumia. Hana shida kupatikana Bedzimba, hazuiwi na mabodyguard kuonekana. Hiyo ishi simple life na iwapatikana. Kwa hiyo mimi sitagusia sana, nilikuwa nagusia zile pesa za Cdf vile zinatumika, na nitawaambia hivi, Bedzimba ashaonekana kazi yake na ameshasaidia watu wengi sana. Angekuwa amepiga miaka 10 mtawalia, lakini ilivunjika. Lakini sasa tutampa tena 5 afikishe 10. Bedzimba ameshafanya, imeonekana. Wale ambao wataka, wale ambao wanakusudia kusimama, je, wamefanya nini hadi watuambie wataka? Usitake jambo kwa sababu wataka tu. Fanya kitu ukijua wakati fulani ukifika, na mimi hawa nitawaomba na wao wanipe, wanirudishie mkono. Sasa wewe wapinga na hakuna kitu umefanya. Sijataja mtu tafadhalini. Twajua mwaka uliopita kulikuwa na wakili Mbarak, twajua hakufanikiwa, lakini alichimbia watu visima kidogo, alifanya kazi. Sasa mpaka dakika hii sijaona mtu wa kushindana na Bedzimba. Bedzimba wengine tutatoa kura zetu mijini tuje tumpe Bedzimba. Kwa hiyo mkisema mupime na mujue kusema sana itaanza kututia sisi wasiwasi. Kwa nini mwasema sema sana?
Hakuna viongozi, watu hivi, Wagunya hivi, Waarabu vile. Mukisema semeni maneno ya kisawasawa, utuambie mimi nikichaguliwa nitafanya moja mbili tatu, lakini kukashifu, huna zuri unaloona wewe, hata moja huna zuri unaloona, si sawa namna hiyo. Mimi nishakuwa pesa za Bedzimba kupitia kwa Mama Zamzam 50,000 nikapatia timu iliyokuwa namba 2 katika mashindano ya soka ya huku Kisauni. Timu namba 1 Mama Zamzam aliwapatia 100,000, Bedzimba akatumana 50,000, nikapewa mimi nikazipeana. Bado hajafanya kitu. Hao wengine hebu na wajitokeze. Bedzimba kila pahali jina lake liko, iwauzika Bedzimba iwauzika, si lazima aonekane, lakini iwauzika na ana watu mashinani. Fujo hatutaki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.